Michezo kokote pale ambapo unatutazama, hii ni SQF TV na ni SQF Michezoni. Mimi ni Boniface Allen bwana fundi, na tuko pamoja hapa kuzungumza yale ya kisports ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambapo unaweza ukapata hivi vitu kama sio SQF TV. Kwa hiyo tuko vizuri kweli kweli. Nikwambie tu leo tuko na mgeni maalum kabisa. Huyu anatoka moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania. Nazungumzia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao sasa hivi wapo katika harakati za mashindano tofauti tofauti. Nazungumzia nyumbani pamoja na ugenini. Niko na mgeni ambaye ni Riziki Yusufu Bendera. Riziki Yusufu Bendera, huyu jina maarufu ni Mbongo Mbongo. Huyu bwana ni afisa hamasa wa timu ya Simba Sports Club kwa upande wa hapa Arusha, lakini asili ya jina Mbongo Mbongo bwana atatuambia mwenyewe. Lakini kubwa zaidi huyu ni afisa hamasa wa klabu ya soka ya Simba, klabu kubwa. Ukiangalia hapa katupia uzi wake bwana Yusufu Bendera, Mbongo Mbongo, mambo vipi?
Unyama ni mwingi ndugu yangu bwana.
Mbona Mbongo Mbongo alafu Chuga?
Ya, hili ni nickname.
Ah.
Ni jina ambalo nimepatiwa na wakazi wa Arusha na watu wa kaskazini kwa ujumla.
Uh-huh. Mm. Mm.
Historia yake bwana, nilivyotoka Dar es Salaam nimekuja na jina la Riziki Yusuf Bendera.
Mm. Ah.
Lakini nilikuwa mtata kidogo ninapoona group la watu wanadiskasi mpira alafu wanaiponda Simba.
Mm.
Sasa mimi nikiwepo sehemu hiyo waga naweka sawa mtu anayekosoa Simba.
Mm.
Sasa na ule ugeni wangu hapo awali waga nikiongea kwa haraka wakapata majibu, huyu ni mtoto kutoka Dar es Salaam, jina lake nani?
Eh. Eh. Kwa sababu ule machachari machachari.
Yes, machachari na maneno. Unajua kila mkoa tunasema una lafudhi yake, namna ya utamkwaji wa maneno na kuongea kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi bwana watoto wa Dar es Salaam tuna maneno mengi wenyewe wanasema.
Mm. Ah, kwa hiyo kama klabu unaisemea vizuri.
Kwa hiyo klabu nilikopo naenda vile klabu ilivyo.
Eh.
Kwa hiyo mtu akikosoa namweka sawa, mwisho wa picha wenyewe wakaanza kujipa majina, bwana yule mbongo yule, yule mbongo, wengine yule Bongoland Tanzania.
Mm. Mm.
Sasa nikienda kwenye kijiwe wananiita mbongo, nikaona niwaambie jamani, mimi siitwi mbongo, na wengine wakaita Bongoland.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia mimi siitwi Bongoland, naitwa Riziki Yusuf Bendera.
Eh. Ehe.
Wakaniambia hapana, hilo Riziki huko, lakini kwa hapa Arusha kwa namna unavyofafanua mambo kwa uweledi na uzuri utakuita mbongo mbongo, ama wengine watakuita Bongoland Tanzania.
Basi sasa ni huko. Eh. Eh. Ah, kwa hiyo ndo jina Mbongo Mbongo likaja hapo.
Ndio likaja hapo na nilikataa, nikaamini kumbe ukipewa jina ukilikataa, ule msemo unasema ukikataa jina ndo linakuwa.
Eh. Mm. Eh.
Basi nimeamini kwa sababu likaenda sana hayo majina mawili ama mbongo mbongo, ikaenda ikatapakaa kila kona, ikafika wakati
Sasa hivi Mbongo Mbongo una engagement kubwa hata kwenye mitandao huko.
yes sana kabisa.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikaona nilipokee na nimepewa, sio kitu kibaya, nikafungulia na akaunti mpaka sasa hivi ukisema mbongo mbongo kwa kanda ito kaskazini, wengi wanifahamu kwa jina hilo.
Eh, wanakuelewa. Eh, mitaa inakufahamu.
Ya mitaa inanifahamu.
Bana, tupo na Mbongo Mbongo kama ulivyosikia, ni afisa hamasa wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi kwa hapa Arusha. Tuanzie hapo kwenye mwenendo kwanza wa klabu yenu ya Simba. Unauzungumziaje na kama wanachama kwa upande wa Arusha, mwenendo unauzungumziaje, na hasa ukiangalia juzi mmetoka kutoka sare na Wagosi wa Kaya?
Ya timu yetu ya Simba Sports Club mwenendo wa ligi kwa ujumla msimu huu 2024 2025 tuna mwenendo mzuri kwa sababu tuna mechi tano.
Mm. Kwa msimu huu. Mm.
Mechi ya kwanza tumeshinda goli 3, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu goli 2, mechi ya nne goli 1, mechi ya tano tumetoa sare ya 2-2.
Mm. Mm.
Unajua sisi target yetu ama malengo yetu Simba Sports Club msimu huu ni kupata matokeo chanya. Unajua mpira una matokeo matatu. Kushinda, kutoa sare na kufungwa.
Mm.
Simba msimu huu target yetu Ni option zetu mbili. Option ya kwanza ni kushinda, option ya pili ni kutoa sare. Kila mechi kwetu ni fainali. Maana yake kila mechi sisi tutoke na points. Na mwenendo umekuwa mzuri kwa sababu hadi wakati huu tumekusanya pointi katika mechi zetu zote tatu, zote tano.
Ingawa hiyo sare ya mwisho dhidi ya Coastal Union hii ukijaribu kuipima hiyo sare na mwenendo wa watani wenu wa jadi Yanga kwa msimu huu inaweka katika mazingira gani hasa?
Unajua ligi ni ngumu. Umezungumzia mechi ya sare dhidi ya Coast Union.
Wagosi wa Kaya.
Yes, wagosi wa Kaya. Unajua na wao pia ni timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Wamejipanga na kila mechi kwao na wao wanahitaji pointi 3. Sisi kama Simba target yetu ni kupata pointi 3 ama kupata alama moja, na maanisha sare. Na ndivyo tulivyopata matokeo upande wa Coast. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwa msimu huu Simba Sports Club, kwa sababu mwenendo wetu mpaka sasa hivi ni mzuri.
Sawa, kuelekea tarehe 19, ingawa ni watu wengine wanaweza kusema boni mbona mapema, lakini mechi ya watani wa jadi bwana inapokaribia haijawahi kuwa iko mbali, inakuwa iko karibu, na tunaanzaga kuhesabu kuanzia miezi, inafika wiki, mwisho wa siku siku, mwisho wa siku masaa. Tarehe 19 mwezi wa 10 mnakutana na watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya msimu huu unaizungumziaje? Nimefuatilia kwa upande wa mshambuliaji wenu huyu mpya Ateba, sema mimi sina sijisumbui mimi kufahamu beki ya klabu ya soka ya Yanga, kumfahamu golikipa wa Yanga.
Ateba.
Mimi ninachofahamu ni siku hiyo nitafunga na chama langu la Simba litaondoka na ushindi. Wewe kama mbongo afisa hamasa, lakini mwanachama wa klabu, imani alionayo Ateba, wewe kwako ipo katika upande gani?
Labda ni kukupe siri moja kwa mchezaji ambaye umemtaja, Lionel.
Lionel, jina kubwa hilo, Lionel.
Lionel bwana, hivi kuna Lionel mbaya? Unazungumzia Leonel Ateba. Huyu mwamba kwanza historia yake labda nikwambie, tangu amekuja pale Msimbazi kwamba yeye anahitaji kushinda tu, hahitaji kitu kingine, na akikosa nafasi moja ya open space, yule mwamba akirudi kambini hali ananungunika na kusikitika.
Mbongo, ushamfuatilia hadi kambini?
Nakwambia hii ni siri, nakwambia tangu ligi imeanza mechi nyingi mimi nakuwepo Dar es Salaam.
Ushamfuatilia hadi kambini kweli?
Naweza nikasema mechi ambayo sijaenda ile ya Tabora.
Hiyo ndio hujafika pale.
Yes, ile ya Tabora mimi sijafika, lakini mechi zote hadi ile ya Azam kule mimi nilikuwepo Zanzibar. Ateba bwana akikosa nafasi ya wazi akirudi kambini, yule mwamba hali yani anasusa.
Anasusa.
Tunamwambia bwana vipi bwana, bwana ndo matokeo. Hapana, mimi nimekuja kushinda, sitaki nafasi kama zile nizipoteze.
Angalia, anaweza asile sana msimu huu.
Nikwambie tuna mechi 5, tuna magoli 12. Ni wastani wa kila mechi goli 2 point something, point 4. Magoli 2.4. Tutaendeleza huu wastani wetu wa magoli kila mechi.
Mbele ya Yanga, mbele ya watani.
Yes. Labda nikwambie, unajua hii ni dabi na ni mechi kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Unaizungumzia dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Lakini sisi ndo wenyeji. Sisi ndo wenyeji wa hii mechi. Kila kitu tumekiweka sawa, kila kitu kipokee, na imani ule wastani wetu wa magoli tangu tulipoanzia mpaka hii mechi iliyopita, mechi ya 5, wastani wetu goli 2 point something, na mechi ya dabi watani zetu wastani wetu tutauendeleza.
Wajipange.
Wajipange kwa sababu
Sasa Ateba alivyokuwa anazungumza nikawaza namfahamu kweli Ibrahim Bacca askari, namfahamu mzee wa kazi Dickson Job.
unajua Ateba ni mchezaji mkubwa na ana experience kubwa sana yule mwamba. Na anajua kufunga. Na umeona mechi zake chache, lakini ana matokeo chanya ndani ya klabu. Ama ni adui wa mabeki pinzani. Hata kama hajafunga, lakini unaona anavyojiposition.
Zile sehemu anavyoenda na ma wings na zile pasi zinazokuja, unaona kabisa huyu mwamba ana kitu ndani ya klabu yetu na amejipanga na yeye mwenyewe amenuia kabisa kwamba mechi hiyo na imani nitafanya vizuri. Kwa hiyo ukiona mpaka mchezaji yeye mwenyewe kwanza amejipa imani, kwa katika maandiko tunaambiwa jambo lolote kabla kufanya jipe imani kwamba nitakachokifanya siku fulani kitakuwa bora. Sasa unapomzungumzia forward machachari wa Simba Sports Club, adui wa mabeki wa ligi kuu yetu Tanzania bara, NBC Premier League, ameshakwambia mechi ya dabi anasubiria tu hiyo siku yenyewe aonyeshe yale makali yake.
Sawa, unaonyesha unajiamini sana Mbongo, lakini tarehe 19 mnakipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Naweza nikasema zimebaki takriban wiki mbili kasoro.
Yes. Yes.
Kuelekea katika huo mchezo, kwa sababu wewe upo katika nafasi yako ya kuhakikisha unafanya hamasa na nini, mipango ikoje kutoka kwa upande wa klabu hapa Arusha kuhakikisha mnakwenda kuisapoti klabu na mambo mengine?
Kwanza napenda nimpongeze mwenyekiti wa Simba Sport Club ndani ya mkoa wetu wa Arusha na katibu wake wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wa Arusha kwa kazi kubwa anayofanya ya kuwakutanisha matawi mbalimbali na wanachama mbalimbali wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Na tayari tangu tulivyoanza msimu Simba mkoa wa Arusha tumekuwa kitu hiki kimoja, na kuelekea kwenye dabi hii tarehe 19 hadi wakati huu tuna matawi active zaidi ya 7 ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Na matawi matatu mkeka wao au mikeka yao ishasoma, na maanisha magari washaandaa na wanachama ama mashabiki washalipia hela zao za kwenda Dar es Salaam. Nazungumzia tawi la Simba duniani, mwenyekiti wake Bwana Bwire huyu bwana. Nazungumzia tawi la Simba burudani, mwenyekiti wake Bwana Teo.
Simba burudani.
Nazungumzia tawi la Arusha Bus Terminal.
Tawi kubwa hilo bwana.
Huyu bwana mwenyekiti wake ndio mwenyekiti wa Simba mkoa.
Ndio mwenyekiti wa Simba Arusha.
Yes, sasa yes, James Leonard.
James Leonard.
Haya matawi tayari yapo active. Wanachama na mashabiki washalipa hela zao kwenda Dar es Salaam.
Mabasi mangapi bwana?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia,
Tumegesi ili.
mabasi yapo haya matatu.
Yameshajaa tayari.
Ndugu yangu,
Mna moto hivyo.
kwani mwenyeji si unamjua ni nani? Mwenyeji ni Simba. Kwa hiyo jambo la Simba msimu huu hatuna jambo dogo.
Mapema tu.
Na ili ni kuhakikishia hili, Simba Sports Club kwenye tamasha letu la Simba Day mkoa wa Arusha tulivunja rekodi, tulitoa mabasi si chini ya 5 kuelekea Dar es Salaam. Ndio maana nimekwambia hawa viongozi wangu wawili wanafanya kazi kubwa. Simba tumeungana. Popote ilipo Simba lazima tutaenda kuisupport timu yetu msimu huu. Kama ikiwa mbali, dua, sala, maombi tutaelekeza kwa Mungu na kuiombea timu yetu kufanya vizuri.
Kwa maandalizi ni makubwa. Mabasi takriban matatu sio mchezo bwana.
Na kumbuka leo ni tarehe ngapi na bado siku ngapi. Maana yake hiyo mikeka na matawi mengine kwa ujumla yanazidi kuandaa hiyo safari. Kwa hiyo tutegemee si chini ya magari matano ama mabasi matano kuelekea Dar es Salaam kuangalia hiyo dabi.
Sawa bwana, hiyo ni kuelekea dabi. Wanasimba wanakuambia tayari mabasi matatu yameshashona au yameshajaa kuelekea katika siku hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 10 katika ile dabi ya jiji la Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo, dabi bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, lakini dabi ya tano kwa ukubwa kwa upande wa bara la Afrika. Bwana Mbongo, umeona shughuli yenu kule katika makundi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi mbili ugenini dhidi ya Waarabu. Vipi bwana?
Bwana, kwanza tumepokea lile kundi letu na tuna timu ya kutoka Tunisia, yes, timu kutoka Angola, yes, tuna timu kutoka, yes, Algeria,
Mna timu kutoka Sfaxien wale, mna timu ya Constantine kutoka Algeria na timu ya Bravos kutoka Angola pale.
yes, Angola. Hawa ni Nini nchi zao ni nchi za soka, ni nchi za soka. Kwa hiyo wana timu nzuri, timu bora, na tutegemee mazuri kwenye kundi letu hili.
Hivi sasa hivi Simba inapoenda kucheza kwa mfano Uarabuni, unakuwa unajiamini kweli au imani kidogo inakuwa inasumbua?
ndio
Kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma timu zetu hizi zikienda kucheza Uarabuni tayari tunajua da tumeisha,
tunashika kichwa.
Vipi sasa hivi Simba ikienda kucheza Algeria, ikienda kucheza Tunisia ama Morocco pale na Misri bila kusahau.
Nilitamani swali hili ningekuwa na ule msemaji wa Al Ahly ungemuuliza angekwambia, kwa sababu Simba hatuna shughuli ndogo tena, Mwarabu anaogopa kweli kweli kupangwa na sisi. Lakini ukizungumzia haya makundi, hili kundi letu sisi ni kundi A, yes, na kama ulivyoona tunacheza na yule Mtunisia anaitwa nani?
Ya wale ni Sfaxien tunawaita.
Wale majamaa, kwa watu ambao wanalibeza ile kundi hawa wa Tunisia wamechukua kombe hili la shirikisho mara tatu mfululizo, lakini ni wana historia ya kufika nusu fainali klabu bingwa mara mbili mfululizo. Huyo ni Mtunisia. Na yule ambaye Mwalgeria, historia yake ambaye ninayo yeye Yes, amefika nusu fainali au robo fainali.
Constantine.
Yes, amefika nusu fainali nahisi mara moja yule jamaa. Kwa hiyo unaona ni watu ambao ni wapinzani ambao na wao wana historia yao katika haya mashindano ya kimataifa.
Kabisa. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba mnakwenda kuleta ushindani?
No, so ushindani. No doubt Simba Sports Club tutavuka hatua hii na kuelekea hatua ya robo finali. Sio robo finali tu, nusu finali, finali na uende ukachukua kombe kwa ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa najaribu kuwafuatilia rekodi ya Constantine katika michuano ya kimataifa.
Ndiyo.
Jaribu kuangalia historia yao, inaonyesha kwamba walitoka raundi ya kwanza katika michuano ya CAF Champions League, walifika robo finali. Nakumbuka msimu wa mwaka 2018-19 katika michuano ya CAF Champions League.
Ndiyo.
Lakini hawana historia nzuri sana katika CAF Confederation, tofauti na hawa wengine Sfaxien ambao tumewataja kutoka pale Algeria. Na huku napo mmejipangaje? Kwa sababu ratiba inavyoonekana ni kwamba tarehe 27, si ndio? Mtakipiga dhidi ya klabu ya soka ya hao watakuwa ni Bravos tarehe 27.
Bravo.
Mtaanzia nyumbani. Lakini mechi nyingine Disemba 8, Disemba 15, mechi ya mwisho katika hatua ya makundi itakuwa Januari 19. Huku napo mmejipanga vipi wana Arusha? Mtakuwa mnaenda huku kama Algeria, huko Tunisia, Angola au vipi? Hamjajipanga sasa hivi mpande mwewe na nyie mfike huko, au kama kutakuwa na usafiri binafsi wa kuwafikisha Angola?
Nazungumzia
yani kimaanisha usafiri wa chini wa mabasi, maana mmeshafika na mabasi katika maeneo tofauti tofauti.
Napenda nizungumzie matawi ya Simba Sports Club yaliyopo ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Tuna matawi bora na mazuri, na ndio maana katika matukio mbalimbali ya taifa au makao makuu kule Msimbazi yanapoanzishwa mambo, basi tawi mojawapo au mawili lazima yatakuwepo kuwakilisha Simba Sports Club kwa upande wa mkoa wa Arusha. Sasa upande wa ushiriki kama matawi, upande wa mkoa wetu matawi tunayo mengi, lakini tawi la Simba Burudani na matawi mengine pia na imani tutatoa watu wa kwenda kuwakilisha kwenye hayo mashindano kimataifa. Mfano, napenda kulizungumzia tawi la Simba Burudani. Ili tawi lenyewe lina uwezo tayari kwa sababu wana wanachama ndani ya nchi zidi si chini ya 5 ama 3 Afrika, na washawahi kushiriki kupeleka mashabiki wao katika mechi mbalimbali za nje ya Tanzania. Kwa hiyo na imani ndani ya mkoa wa Arusha kupitia Simba Burudani na muunganiko wa matawi kwa ujumla ya Arusha lazima tutatoa members wataenda kuwakilisha kuisupport Live uwanjani timu yetu hasa katika haya mashindano ya kimataifa.
Kabisa. Na hiyo ni kwa upande wa maandalizi na kundi jinsi mlivyoona kundi A katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tulifuatilia mkutano mkuu wa klabu ulifanyika weekend iliyopita. Tuliona kile ambacho mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu, namzungumzia Mo Dewji, rais wa heshima, alizungumza mengi na mengi alizungumzwa na watendaji wengine wa klabu. Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa ni kuhusiana na kosi la Simba kwa msimu huu limemgharimu Mo takriban ilikuwa ni bilioni 8.
Ya, unajua
Na imani na kwamba kile anachokizungumza Mo Dewji kwamba amewekeza fedha hiyo yote katika kikosi chenu.
Unajua kwanza uelewe Mohamed Dewji tajiri Mo, mbali na uwekezaji
Takriban bilioni 7 ya kikosi cha bilioni 7.
Ya tulia, mbali na uwekezaji wa Mohamed Dewji, yule ni mwana Simba lialia, yule ni mwanafamilia ya Simba Sports Club, na ushabiki wake kabla ya kuwa mwanachama ulianzia tangu utotoni. Kwa hiyo anafanya mambo huku akiwa na mapenzi ya dhati ya Simba Sports Club, na anachokiongea ni sahihi, na ndio maana hata viongozi wa Simba hawajaleta doubt.
Bilioni 7.
Kwa hiyo tuna imani naye yes, na kikosi cha Simba umekiona.
wakina Ateba, Joshua Mutale,
Na labda nikwambie kwa sababu msimu huu sisi tumeingiza wachezaji 14 ama zaidi ya wachezaji 10 wa kimataifa. Ni jinsi gani lazima gharama zitakuwa kubwa. Kwa hiyo siwezi nikakataa iko alichokiongea bosi, kwa sababu tumeingiza wachezaji wapya si chini ya 10 na kuendelea.
No doubt
Na hapa juzi juzi tumeingiza bwana Mpanzu. Nadhani umeona. Ile ni hela. Ni hela ile.
Winga machachari.
Balaa tena.
Ingawa alifeli nani majaribio kule Ubelgiji.
Labda nikwambie, unajua Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Na uongozi wetu wao wana target vitu vikubwa vibaya mno. Labda nikumegee tu.
Mmege kidogo.
Huwezi jua, labda ni mpango mkakati wa kuja Simba Sports Club. Na ndio maana baada ya kuona kule kama amefeli kwa haraka haraka, timu kibao ziko zinamtaka ameelekea wapi?
Kwamba ishindikane Ubelgiji akatae ofa.
Ndo
aje Bongo.
Ndio maana nakunong'oneza bwana, huenda kawa ulikuwa mpango.
Mbongo bwana wewe. Haya bwana, lakini bilioni 7 zinatajwa kwamba kikosi chenu kimegharamika.
Yes.
Kuelekea katika msimu huu hapa. Na matarajio kama ulivyosema ni makubwa
sana.
Lakini katika hotuba hiyo hakukuwa na utata wote ambao umeuona katika kile ambacho kimezungumzwa. Maana moja kati ya vitu ambavyo vilitajwa ni namna ambavyo watawekeza na kuhakikisha mnakuwa na uwanja mzuri na uwanja wa mazoezi.
Yes.
Hauoni kama hivyo vitu vinazungumzwa kila mara, au kwa sasa hivi vina uzito gani kwamba vitafanyika, au mnaamini vipi vitafanyika?
Labda nichukue nafasi hii ujumbe huu wafikie viongozi wangu wakubwa wa Simba Sports Club makao makuu. Unajua Mo si chini ya mara moja, si chini ya mara mbili, anahitaji mchakato mabadiliko ufanyiwe kwa haraka. Labda nikwambie kitu kimoja, unajua Mo ndio muonyesha njia ya mafanikio wa mpira Tanzania. Kuwekeza kwake fedha, leo hii tunajivunia Simba Sports Club kuwa nafasi ya 6 ama ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kuwekeza kwake fedha ndani ya ligi kuu yetu ndio imesababisha na hawa wengine, nadhani nikisema wengine unawafahamu, na hawa wengine na wao kuaso kutafuta wadhamini ama kujitokeza wadhamini kuweka pesa ili wapate pesa.
Kwa hiyo alionyesha uwekezaji unalipa.
Yes, alionyesha uwekezaji unalipa, na ndio maana sisi tunajivunia sasa hivi ukiongelea team giant Simba Sports Club lazima uitaje pale. Na Simba Sports Club imesababishwa iwe timu yenye mvuto katika mashindano ya kimataifa. Bado haitoshi, Simba Sports Club ndiyo timu yenye mashabiki wenye tuzo ya mashabiki bora barani Afrika kwa vilabu vyote.
Nadhani umeelewa vizuri. Lakini Mo huyu alitoa Simba katika zile nafasi bora za timu Afrika 100 na ngapi huko. Lakini sasa hivi tunajivunia kupitia fedha zake, kupitia uwekezaji wake, tunajivunia tupo nafasi ya 6 au wa 7 Afrika.
Au yani tuseme tu mpo top 10.
Tupo top 10 kupita timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wa Simba, huu mchakato ufanyiwe marekebisho mapema, kwa sababu Mo ana nia ya dhati ya kubadilisha Simba yetu na kuibadilisha sura ya ligi yetu, kwa sababu amezungumza pale moja kati ya mchoro ambao utaonyesha vitu ambavyo Simba Sport Club utafanikiwa, viwanja vitano. Umesikia? Viwanja vitano, academy na vitu mbalimbali vitakavyowezesha wachezaji kuwa huru, kujiachia na klabuni. Kwa hiyo kupitia hawa wawekezaji, naomba michakato hiyo ifanyiwe kwa wepesi, kwa sababu kabla hatujapata wawekezaji timu zetu tuliziona hapa katikati ziliyumba. Tusijidanganye, wawekezaji ndio wamesababisha ligi yetu, Simba yetu na hizo timu zingine zinazojifanya kutamba sasa hivi kwa ajili ya hawa wawekezaji na kwa ajili ya huyu Mo kuonyesha hiyo njia. Kwa hiyo wapewe nafasi, michakato hiyo ifanyiwe kwa haraka, mabadiliko mazuri zaidi tutayaona hapo baadaye.
Sawa bwana, hiyo ni kwa upande wa hotuba iliyotolewa katika mkutano mkuu wa Simba weekend iliyopita. Lakini tunaelekea ukingoni ukingoni hapa kupitia SQF Michezoni. Tupo na afisa hamasa wa klabu ya Simba Yusuf Bendera Mbongo Mbongo almaarufu. Bwana, timu yetu ya taifa inakwenda kucheza tarehe 10.
Yes.
Tutakipiga na DR Congo. Bamutu ba Congo. Watu hatari kweli kweli hao.
Sana kabisa.
Tuliona pia beki wenu yule Abdul Muhammad, yeye amerudishwa klabuni baada ya kupata majeraha na ilikuwa ni nafasi yake kutuonyesha kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Anyway, lakini kubwa zaidi hii mechi unaitazama vipi? Kwa sababu wewe ni mdau wa soka, wewe ni mwanachama wa Simba kwa muda mrefu, lakini unafuatilia mpira. Hii mechi tunaiangalia vipi?
Yes. Kwanza umemtaja hapo Abdurazak Mohamed Hamza. Huo ni ukuta wa Mererani dhidi ya Che Malone Fondoh. Ukizungumzia ukuta wa Mererani unaujua wewe?
Hebu tuambie.
Ushawahi kufika Mererani?
Kule kwenye madini kule.
Ushawahi kufika kule?
Na bonge la ukuta.
Ule ukuta aliojenga JPM, ukuta wa Mererani.
Ndo huyu sasa. Ndo huyu na mwenzake.
Ukuta wa Mererani ni combination ya Abdurazak Mohamed Hamza na Che Malone Fondoh.
Mna mbwembwe wenyewe.
Yani huo ukuta wa Mererani. Na ndio maana uongozi wa benchi la ufundi la timu ya taifa walimuona, lakini mwisho wa picha ndo Samuel hizo, lakini alishaitwa kule. Kuelekea kwenye mechi yetu hii bwana ya Taifa Stars dhidi ya Kongo, kwanza ni mechi muhimu sana kwa sisi wa Tanzania. Dua, sala, maombi tuelekeze kwa Mungu, tupate matokeo chanya zaidi na zaidi, tupate pointi 3. Lakini ni mechi ngumu kwa upande wetu, ila kila kitu kinawezekana kwa sababu wameitwa wachezaji wenye experience tayari. Hapo katikati tulipoanza haya mashindano kuna wachezaji ambao wenye experience kubwa hawajaitwa. Mfano namzungumzia Samatta. Samatta ameitwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Yes, kuitwa kwake tuwapongeze benchi la ufundi na kocha kwa ujumla, wameona umuhimu wa ile mechi. Kwa hiyo mimi binafsi na imani na timu yangu ya taifa na imani tutapata matokeo chanya. Lakini mimi binafsi nina ushauri. Nina ushauri
Kwa nani? Kwa Morocco.
nina ushauri kwa uongozi kwa ujumla ya sio kocha peke yake.
Anazungumzia kocha, sio kocha peke yake.
Nina ushauri kwa nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu timu yetu ya Taifa Stars. Naomba kitu kimoja. Unajua Tanzania tulikuwa na timu inaitwa Serengeti Boys. Na kumbukumbu kama hiyo. Ni vijana ambao, yes, ni vijana ambao walifanya vizuri zaidi kina Kibabage.
Timu ya vijana hii. Chini ya umri wa miaka 17.
Yes, unakumbuka wale vizuri. Yani ilikuwa inatikisa kweli kweli ile timu.
Wakina Kabwili hao.
Yes, kina Kabwili, yani ni timu ambayo iko na tikisa haswa. Hivyo basi kuna uwezekano nchi yangu ikiongozwa na rais wa shirikisho la mpira Tanzania akaandaa mipango mikakati, mipango chanya kwa vijana, kuwatunza, kuwalea na kuwapatia huduma zote stahiki, mfano elimu ya school namaanisha na kwa ujumla sasa upande wa football, kwa sababu kile kikosi cha kina Kibabage, kina Kabwili kingitunzwa kile, tusingelaumu na tungekuwa na kikosi bora ambacho kingekuwa na ushindani mkubwa kuelekea michuano ya kimataifa. Hivyo basi bajeti zinaandaliwa za serikali, naomba kuwepo na bajeti na mkubali sana mwana FA. Kwa sisi wana football anatupambania sana yule mwamba. Mungu amzidishie kheri, kwa sababu hizi bajeti zikiandaliwa, iandaliwe na ile bajeti ya kuandaa vijana na kila kitu kitakuwa okay, na imani tutakuwa na timu nzuri, mipango ya baadaye.
Hiyo ni kwa mipango ya baadaye.
Na Tanzania sisi ni wazuri sana wa mipango.
Sawa, mwanamichezo kutoka SQF TV, SQF michezoni inaelekea ukingoni. Labda neno moja la mwisho kutoka kwa afisa hamasa wa klabu ya soka ya Simba kwa Arusha, neno lako kwa wanachama wenzako na klabu yako kwa ujumla.
Simba Sports Club ni timu kubwa na ina wanachama na mashabiki na wapenzi waelewa. Hivyo basi nawaomba kwa wale ambao tutaweza kusapoti timu kwenda uwanjani, twende, na kwa wale ambao hawana uwezo wa kwenda uwanjani, basi maombi yafanyike, lolote ruksa kufanya ili timu yetu iweze kupata matokeo chanya. Tunaelekea kwenye dabi tarehe 19. Mwenye uwezo wa kwenda uwanjani aende, na asiyekuwa na uwezo basi maombi ayapeleke kwa Mungu, na imani mechi hii itakuwa ya kwetu, kwa sababu unakumbuka hawa wanayanga sisi tushacheza nao katika ufunguzi wa ligi. Kwenye ufunguzi wa ligi tulicheza nao na walikuwa na kikosi kizuri sana wanayanga, na sisi tulikuwa na wachezaji si chini ya 10 ambao ni wageni kwenye ligi yetu, wageni wa Tanzania, wageni kwenye timu yetu ya Simba Sport Club. Lakini kilichotokea na ubora wao watani zetu, walifunga goli la bahati kwenye mpira. Bahati ipo bwana, walifunga goli la bahati na tuliishangaza Tanzania na watu wa mpira kwa ujumla. Sasa hivi tunaelekea kwenye dabi, tayari tuna ukuta Mererani. Tayari tuna disconnector Debora Fernandes Mavambo. Tayari tuna Ateba. Tayari tuna Awa.
Jean Charles.
Kama hawa walitukosa kule, hatuna majina, hatuna combination, hatuna muunganiko wa aina yoyote, watatupata hapa tarehe 19.
Inakupa imani hiyo.
Wewe mwana Simba, twende tukaisapoti timu yetu, matokeo chanya tutayapata.
Sawa bwana, matokeo chanya watayapata wanasimba, waende wakaisapoti timu yao tarehe 19 mwezi wa 10 pale jijini Dar es Salaam. Mimi ni Boniface Allen bwana fundi, hii ni SQF michezoni. Hatuna la ziada, tunakwambia hatua moja, tabasamu moja. SQF TV hatuna la ziada.